Takriban asasi 224 zinazojihusisha na mapambano dhidi ya maambukizi ya ukimwi zimeomba kupatiwa fedha kutoka mfuko wa balozi wa Marekani nchini wa kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Kaimu balozi wa Marekani nchini Dr. Amy Peterson amesema kuwa kati ya asasi hizo 11 pekee ndio zimefanikiwa kupata fedha ambazo zitafanya kazi kwenye miradi ya vijana, akina baba, wanawake, watoto na jamii za wafugaji.
Marekani imetumia dola bilioni 4.6 katika kipindi cha miaka 16 iliyopita kuwasaidia Watanzania kwenye vita dhidi ya VVU. PEPFAR pia inatambua kwamba kuna kazi zaidi ya kufanya kuisaidia Tanzania ili kufikia malengo ya 95, 95, 95.
Baadhi ya wanufaika wa mradi huo kwa mwaka huu wamesema fedha hizo zitasaidia kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya virusi vinavyosababisha ukimwi na ukimwi.
Kuna haja tena ya kurudia ule utaratibu wa zamani tuliokuwa tukitumia wa kuhamasisha na kuhakikisha kwamba ukimwi bado upo, lakini pia watu basi wapime kuanzia ngazi ya familia, watu wajitokeze wapime, na wanaume pia wapime sana, kwa sababu inaonekana matumizi ya afya kwa wanaume kidogo yako nyuma.
Kwa ujumla jamii yetu imekuja kupata matatizo ya ukimwi hivi miaka ya hivi karibuni. Kwa hivyo ili kutatua tatizo hili ni lazima wazee wa kimila waweze kukaa chini pamoja na vijana, kina mama na wazee ili kuweza kuja na mkakati ambao utaweza kutatua tatizo hilo la ukimwi katika jamii.
Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wanawake wengi ndio wanapima virusi vya ukimwi kwa hiari kuliko wanaume. Sasa sisi tunaamini kwamba kama unaweza kumjengea uwezo mwanaume namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi, tayari unakuwa umemsaidia sana mwanamke, kwa sababu mwanaume ndio kiini cha mabadiliko. Kwa hiyo tunachoenda kifanya ni kuwahusisha wanaume katika suala zima la kupima virusi vya ukimwi kwa hiari, lakini pia na kuwaunganisha katika tiba.
Mfuko huo wa balozi wa Marekani hapa nchini wa kupambana na virusi vinavyosababisha ukimwi na ukimwi umekuwa ukitoa fedha hizo kwa mwaka wa 16 hivi sasa, na tayari umetoa shilingi bilioni 4.6 kuzipatia asasi za kiraia zaidi ya 130. James Range, TBC, Dar es Salaam.